Haya, umekipata mwanangu. Sasa baada ya kukipata, si umetoa na sadaka kule kwa Nabii Joshua? Sasa badilika. Anza kutoa zaka ili muujiza udumu, usitende dhambi tena. Mchungaji wako anazijua tabia zako. Kwa hiyo usikae bila nini? Mchungaji. Hiyo nayo ni password. Hiyo nayo ni nini? Uwe na mchungaji mama. Mchungaji anayejua mwenendo wako. Ndio maana nimesema mkienda huko wakiwakataa, rudini hapa Sinai. Rudini hapa Sinai. Wapo wachungaji watawalea. Lakini hutaki kukaa, nenda kule kwa mchungaji wako. Msikilize mchungaji wako yale anayokuambia. Siri iko hapo unayoambiwa. Wengi ukisikia kanisani tuna mchango wa kununua vyombo, dindindi, unahamia kanisa la pili ambalo tayari wana muziki. Yaani ndio unaimba unaimba. Unatoroka majukumu. Huo muziki unaocheza kuna wenzako walitoa. Wewe jirushe, lakini ukirudi nyumbani utalogwa tu, maana wanaobarikiwa ni wale walionunua vyombo, sio wachezaji. Ni wale walionunua bati la kanisa. Kwa jirani yako mwambie usitoroke majukumu. Usitoroke majukumu. Na kuna waumini kazi yao ni hiyo, kukimbia. Baadaye anauliza ujenzi uliisha? Ukimwambia umeisha, Jumapili nitakuja. Na kuna mwingine anatoa sadaka, anatoa sadaka, anatoa sadaka, miaka nenda rudi, anaona mbona kadiri ninavyotoa mimi sioni baraka. Anaamua kukugomea. Utahubiri, utahubiri hadi utakanyaga madhabahu. Yeye ameweka msimamo, sitoi zaidi ya 3,000. Ni muumini huyo na yupo kanisani, amekugomea na anajua kabisa kwamba, yani ukianza kuhubiri sio kama wale wengine, yeye anajua kinachofuata hapo sadaka. Hilo ni somo, mwisho wake sadaka, anajua. Kwa hiyo anakugomea. Sasa waumini wa aina hii mbingu huwa zinawagomea, na zenyewe mbingu zinafanyaje? Zinagoma. Unapoona mama unatoa sadaka alafu mambo yanakuwa magumu zaidi kuliko kabla hujatoa, unajua tafsiri yake ni nini? Ha? Maana yake sadaka yako ilikuwa mbegu, umepanda. Hebu chukua wakulima wawili wa mchicha, si ndio? Anayelima mchicha na anayelima ngano. Mchicha utavuna baada ya siku 10, ngano baada ya miezi 6. Lakini thamani ya ngano ni kubwa kuliko mchicha. Kwa ukiona unapanda alafu mambo magumu, elewa ilikuwa mbegu. Isubirie mbegu yako. Sababu Biblia inasema pandeni mchana, pandeni jioni, kwa maana hamjui ni ipi itakayoota. Kumbe zingine hazioti. Zingine hazioti.
Kamuulize mkulima, wakulima mpo? Zinaotaga zote? Mumeacha kulima? Mbona kutoa mnaacha? Zingine hazioti. Lakini mkulima mwaminifu hupeleka tena mbegu shambani, itaota siku moja. Alafu mbegu na upanda shambani, kila mbegu inazaa kwa jinsi yake. Jiulize, umepanda mbegu gani? Inawezekana umepanda mninga mwanangu, subiri miaka 15. Kila mbegu inazaa kwa jinsi. Inawezekana kuna sadaka umetoa, Mungu ameiratibu, anasema kuna wakati baada ya miaka 20 watoto wake watapata kesi na yeye atakuwa hayupo, nitawatetea kwa hii mbegu. Inaweza isiwe yako, ni ya wajukuu. Jifunzeni haya mambo. Abraham alitoa sadaka na Mungu akasema sio kwa ajili yako, nitakuongeza kupitia uzao. Haikuwa yake ile, aliwapandia kina Isaka. Pandia mbegu watoto wako. Ayubu alisema natoa sadaka, yamkini watoto wangu wametenda dhambi, natoa kwa ajili yao. Biblia inasema walipopata yale majanga, Mungu akamlipa watoto wazuri zaidi kuliko mtoto yote katika nchi ya Usi. Kutoa kwa Mungu ni kupokea. Hiyo nayo ni password. Mwe mnatunza hizo, maana kuna watu ambao akili zao sijui zikoje. Yote haya watayaacha, watashika moja tu, alivaa kanzu, sijui Muislamu. Unaweza ukashika ambalo hata sijaliongea. Shika hizo password. Haleluya. Ngoja nikuchanganye zaidi. Unanielewa? Sasa usishike hii, shika ninachokuambia. Umenielewa? Sababu haya mavazi ni mbwembwe tu za wahubiri ili mtishike, lakini ukweli kinachotenda kazi ni neno, sio makofia yetu wala mavazi yetu. Tunachoangalia kile ambacho nabii amesema. Naweza kuvaa magunia nikahubiri na neno likaponya. Isaya alihubiri akiwa uchi, lile neno halikuponya. Kwa hiyo usishangae. Lakini nachotaka kujenga ndani yako, weka na hiyo password ya sadaka. Usikate tamaa. Ukitoa ukaona mambo magumu, usiache. Lakini pointi ya mwisho kabisa, mchungaji wako ni nani? Hii ndio siri. Mchungaji wako ni nani? Ni nani anayeongea na Mungu kwa niaba yako? Ni nani wa kumuuliza? Basi kila kondoo na awe na mchungaji wake. Na mchungaji hupewi na watu. Mchungaji wako unamuona moyoni. Moyoni anakugusa. Wapi wanangu? Moyoni. Mimi hapo mnaniona nahubiri. Kuna watu humu humu ndani kwenye kanisa humu humu, yaani wanatamani hata ningesema kesho naondoka. Wapo humu. Kwa nini? Kwa sababu mimi sio mchungaji wao. Lakini kuna watu hapa ndani mnatamani nabii angeongeza hata mwezi mzima tumsikilize.
Sasa iko hivyo, unaposikia ndani yako kuambatana na mtu fulani, huyo ndio mchungaji wako. Na usisikilize watu wanasema nini kumuhusu, kwa sababu walishamwambia Yesu majina mengi, lakini Yesu akamuuliza Petro, sawa, wao wananiita hivyo, nyinyi mnasemaje? Petro akisema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kuongezea, baadaye wapo walioamua kumtoroka Bwana Yesu, wakaona biashara ile hailipi. Yesu akageuka akasema, wenzenu wako wapi? Wakasema hawapo, wamekuacha. Yaani Yesu ameacha, aliwahi kuachwa. We unalia waumini wawili, tena wenyewe ulikopa kwa watu, walihamia, hujahubiri kutoka baa. Alafu wanahama, unalia amehama. We ulilia waumini, unalilia sadaka. Waache waende. Wangekuwa wa kwetu wangekaa kwetu, kwa kuwa sio wa kwetu wanaenda. Na hasa wale unaouliza wameenda wapi, nasikia wamehamia kanisa jirani, waache waende. Unayetakiwa wewe kujali akiondoka ni yule wanayesema sasa ni mlevi. Yule ndo unatakiwa usilale, wewe ndo kamtafute asilewe tena. Lakini amehamia kwenye kanisa lingine, mwache aende. Ila msihame na umbea. Nyie wawili nawapenda sana kwa sababu mnanielewa sana. Msihame na nini? Yaani ukihama wewe burudika tu na kilichokufanya ufanyaje? Uhame, usianze nini? Umbea. Umbea una madhara kwa sababu sisi sote ni watumishi wa Mungu na anayetutumia ni Roho mmoja. Sio sisi tunaohudumu, ni Roho. Sasa wewe ukitoka kanisa ya namba 1 ukaenda namba 2, unamsema mchungaji wa namba 1, kumbe namba 1 na namba 2 ni Roho mmoja anayewatumia. Kwa hiyo utafunga mbingu zinazohusu maisha yako. Usihame na umbea. Hata kama umekuta mabaya, kwani uliitwa, si ulienda mwenyewe? Jikaze, tulie kwamba kutangatanga huku yamenipata. Lakini sio unaanza kufanyaje? Kupiga umbea. Wewe si ndio unayezurura? Kwani kuna mzurulaji ambaye hapatwi na mabaya? Wewe mwenyewe unatembea sana. Ndio maana yanakupata ya kukupata. Weka siri. Ila ndo unatulia hapo ulipo. Sasa mtulii na penyewe hapo unafanyaje? Mwambie jirani yako, unaonaje kutulia hapa Sinai? Anasemaje? Wangapi wako tayari kutulia sehemu moja sasa? Katulie. Naposema kutulia nina maana kwamba unaweza ukaenda kwenye mikutano, kwenye masemina, kwenye nini, lakini unakumbuka nyumbani. Sio ukienda Umewahi kuona mzazi anayetafuta mtoto usiku? Mwingine anasema yule mtoto ameondoka atarudi. Mwingine anasema fulani ametoka, harudi huyo, nendeni mkamtafute. Kwa hiyo wapo watoto wa hivyo wa kiroho, akienda sehemu mazima amezama. Kumbuka nyumbani. Umeshakuja hapa kwa nabii, hapa Sinai kwa mzee wetu Meshaki, Na yeye ametupa somo zuri sana. Amesema huu ni mlima wa maombi na maombezi. Wanakuja watu wa dini, madhehebu mbali mbali. Ukihudumiwa, madamu unaelewa kuna mahali nikipata shida nitaenda kupona. Unaombewa, unarudi kanisani kwako. Wakikukataa ndio unakuja, unakuwa mtendakazi hapa. Tunataka watendakazi. Sisi hapa hatutaki waumini. Tunataka, unaelewa maana ya waumini? Yeye yupo kanisani, sadaka hatoi, michango hatoi, kila kitu hatoi, yupo tu. Lakini mtendakazi ni yule anayejua majukumu yake ni nini katika ufalme wa Mungu. Hiyo nayo ni password ya kutulia sehemu. Kila kanisa utakalohamia mwanangu, wewe ni sijui wewe la ngapi hili leo, lakini nataka la kwanza. Hongera sana. Hongera sana. Iko hivi, kila kanisa utakalohamia lina majaribu yake. Yapo. Ndio maana mimi nakasirika sana nikiona waumini wanaoweza kufikiri kwamba kanisa fulani hawana majaribu. Ha? Tofauti ni namna ya kuhandle zile changamoto, lakini kila kanisa lina changamoto. Na kanisa lenye changamoto nyingi zaidi, hiyo ni dalili ya kwamba liko hai. Lililokufa halinaga changamoto. Ngoja nikuonyeshe. Unajua umewahi kusikia kuna makanisa ambayo viongozi wanakunywa pombe? Umewahi kusikia mtu anashangaa? Lakini vipi leo ningeweka kabia pale? Si mngeshangaa? Kwa nini? Kwa sababu mimi niko hai. Niko hai. Lililokufa tulishangai hata likioza. Lakini ukioza huku unatembea tutashangaa. Lakini aliyekufa atakunywa, atafanya uovu wowote, dunia hii shangae. Kwa ukiona mchungaji wako anapigwa vita, kasome maandiko yanasema, nanyi mtanenewa kila neno ovu kwa ajili yangu. Unapoona kiongozi wako wa kiroho anapigwa vita, ni muda wa kusimama naye, sio muda wa kumkimbia. Ukimkimbia ukaenda kule, ni sawa na kuhama shule hii ukiwa darasa la pili. Unadhani ukienda shule nyingine watakuingiza la saba. Utaanzia pale pale na utafanya mtihani ule ule. Kwa hiyo ukikimbia jaribu hapa ukaenda sehemu nyingine nako yapo. Jifunzeni kusimama na watumishi wa Mungu kwenye changamoto. Wakivuka kwenye zile changamoto, ninyi ni warithi wa baraka zao. Wakivuka kwenye zile changamoto ni warithi. Na hasa hizi huduma zinazoanza, muhimu sana, anza nazo. Utakumbukwa zikiwa kubwa. Kuna watu hapa Mungu amewaleta ili muanze na sisi. Kuna watu umepelekwa kwenye kanisa lako linaweza kuwa na mabati tu hivi, maturubai. Ukisikia mtumishi akiongea kwenye lile turubai, si ndio? Nguvu za Mungu zinakugusa. Kaa hapo. Maana unaweza ukaenda kukaa kwenye mafeni na maukumbi, lakini kama halipo neno lako hutolipata. Inawezekana wewe ni Naamani, unaponea wapi? Vibandani.
Umeelewa? Naamani aliponea kwenye kibanda cha nabii Elisha. Huku chini alipita kwenye masinagogi, kwenye majengo ya kifalme, hawakumponya. Lakini kwenye kajengo fulani kama turubai alipona. Ndio maana umehangaika, umekaa kwenye dini mkongwe, miaka nenda rudi, leo umeingia Sinai, umepona. Kila mtu ana mahali atakapoponea. Ikiwa Mungu amekuvuta, amekuleta hapa, hutoki pale leo bila muujiza. Niongelee vazi langu la leo. Hiki kitambaa, mnaofuatilia TV yetu mnajua kazi inayofanyika. Nikivaa hichi kitambaa ujue ni siku ya uponyaji. Na nikivaa hiki waga sihubiri sana, napiga story, kwa sababu inakuwa ni siku ambayo Mungu hajanipa vitu vingi vya kuongea na watu, lakini ananipa uponyaji. Kwa hiyo kitambaa hiki huwa nina kinyunyizia maji, alafu naweka juu ya mgonjwa. Nikikitoa namna hii, hata ugonjwa ungekuwa mkubwa kiasi gani, unaondoka. Kwa hili sio vazi, ni ufunuo. Kwa hiyo sasa hivi jiandae na kuja nalo kwako, na Yesu Kristo atakutendea mema. Ndio faida ya kumsikiliza Mungu. Mungu akisikilizwa na mhubiri. Yaani iko hivi, wewe si mhubiri, ni mhubiri. Sikiliza, una umri gani? Mimi ni kaka yako, sawa? Umeelewa? Sasa naongea na wewe kama bwana mdogo, mimi na uzoefu. Iko hivi, Yesu alisema mwana hawezi kufanya jambo asiloliona kwa Baba. Usiombee watu wagonjwa bila kusikiliza kwa Mungu, uwaombeeje? Iko hivi kati mwanangu, huyu anaweza kuwa kipofu, huyu kipofu, huyu kipofu. Ni mfano. Ukisimama mbele ya huyu ni kipofu, muulize Mungu, nifanyeje ili aone? Atakuonyesha. Yesu alikutana na vipofu kadhaa. Wa kwanza akasema, mimi ni kipofu, naomba nione. Yesu akatema mate chini, akatengeneza matope, akampaka machoni, akamwambia kanawe kwenye maji ya Siloam. Aliponawa akaona. Akaja kwa kipofu wa pili, mimi ni kipofu, nimesikia uliwahi kuponya, nataka kuona. Hakutengeneza matope, akamtemea mate ya uso, akaona. Akaenda kwa kipofu mwingine, mimi ni kipofu, nilisikia unaponya. Yesu akamwambia ona, akaona. Akaenda kwa mwingine, mimi ni kipofu. Umewahi kusoma habari za Bartimayo? Mwana wa Daudi ni rehemu. Akamgusa na kiwi zilizo kwenye macho zikamtoka, akaona. Sasa vipofu wanne wote Yesu amewaponya, lakini swali, amewaponyaje? Kilichofichwa kwa wahubiri wengi leo sio kuponya, kilichofichwa ni jinsi gani watapona. Wahubiri wengi wamekataa ufunuo, wanakisia.
Ni kama seremala, kila msumari nyundo, kila msumari nyundo. Wamekalili kila mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio wanawatikisa sasa. Akikuuliza umepona, unasema ndio, kumbe unaogopa atakutikisa mara ya pili na una pressure. Lakini kumbe yako mafunuo. Kwani Yesu amaitikisa mtu? Sasa yako mafunuo. Mimi Mungu ameniambia leo ni vazi. Si mlizoea maji, nimeshapiga chenga. Leo mbingu zimesema leo vazi. Nikifanya tu hivi, haleluya, hivi tu, kiwete unafanyaje? Tembea. Na hii kwa ajili ya kuwachanganya madhehebu, ili wahame kwenye maji waje kwenye kitambaa. Wakija huku tatumia fimbo. Yaani wao wanachanganyikiwa muda nini? Muda wote. Mwisho watachoka. Haleluya. Lazima tuwaambie watu tunaohudumu kwenye madhabahu tuwe na tabia ya kumsikiliza Mungu. Okay. Ngoja nimlete Bwana Yesu tena. Mnataka aje? Huyo hapo. Unamuona katika roho? Asante sana. Unamuona Bwana Yesu? Unamuona kwenye akili yako eh? Yuko hapa. Huyo hapo amemkuta mtu mwenye ukoma. Walikuja wenye ukoma 10. Bwana tutakase. Akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokwenda kujionyesha wakatakasika. Habari zikaenea, akaja mkoma mwingine. Bwana ukitaka nitakase. Yesu akusema nenda kajionyeshe kwa makuhani. Alisema nataka takasika. Unaona? Wote ni wakoma, lakini kila mkoma kuna ufunuo wake wa uponyaji. Mwingine alienda kwa Naaman, weka mikono juu yangu nipone, kwa Elisha. Naaman huyo. Elisha akisema no, kajichove kwenye maji ya mto Yordani. Unajua aliyemponya Naaman alikuwa ni Yesu. Hakuwa Elisha. Alikuwa Yesu, kwa sababu Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo alikuwepo. Yesu alikuwa roho, alikuwa neno. Asili yake alikuwa neno, na hapakufanyika chochote kilichofanyika pasipo huyo neno. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndani ya kinywa cha Elisha, akasema kanawe. Kwa hiyo kajichove, unachotakiwa kufanya rafiki yangu kwenye huduma, sikiliza aliyekutuma. Bosi si yupo? Uliza mbingu, maana Mungu alimwambia Petro, utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Neno litakuwa limefungwa, hasemi litafungwa, anasema litakuwa. Maana yake angalia lipi limefungwa mbinguni, alafu funga duniani, litafungika. Okay, ngoja nikuulize, nikuonyeshe. Hilo hichi Kiswahili cha Biblia kigumu. Ngoja nikuonyeshe. Ni kama hivi, useme mtoto amekunywa maziwa, unasema atakuwa mama yake hakuweka kabatini. Kwa ni jambo lilifanyika. Ndio maana anasema utakalolifunga duniani litakuwa lilifungwa mbinguni. Kwa hiyo lazima uangalie mbingu zinafunga au zinafungua. Wewe unaiga yaliyo mbinguni. Sasa shida sisi binadamu Tunataka Mungu atimize mapenzi yetu. Wakati Yesu amesema katika kusali kwenu semeni mapenzi yako yatimizwe. Maana yake Mungu hatupi tunachomuomba, anatupa tunachomuomba, tunachostahili kupewa. Ndio maana hata maombi wote waliofanikiwa waliambiwa omba. Mimi huwa siendagi mlimani kufunga bila Mungu kuniambia nenda kasome. Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho kwenda mlimani kuomba. Wewe unafunga kwa sababu unaogopa wachawi. Umeenda mwenyewe na utashinda na njaa. Pandishwa na Roho kuomba. Sasa walokole wengi mnajitesa, baada ya kuomba mnapiga kelele. Maombi, kitabu cha Warumi kinasema kadhalika sisi hatujui kuomba. Roho wa Mungu hutuombea kwa kuwa yeye anajua yale Baba atakayo tuombe. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapaswa yeye aje akwambie njoo uombe. Sulemani ameambiwa omba utakalo. Anaposema kesheni mkiomba, ombeni kwa bidii. Ha? Maana yake ukiambiwa omba, omba kwa bidii, kesha na hali ya kuomba kulingana na Roho anavyokuongoza. Usiombe kama utaratibu, kama sheria. Ndio maana Yesu alisema bwana harusi akiwepo wafunga nini? Wake Wayahudi walisema, Bwana, hawa watu wako hawafungi. Yesu akasema nipo, sasa wafunge nini na mimi nipo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, Mungu akiona anataka kukupa kitu fulani, ndo anakupa roho ya kuomba, na Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Ndio maana hata vikundi vingi makanisani vya maombi visipokuwa makini vinaweza kuwa na mapepo kuliko mashetani, kwa sababu ukiwa unaenda mwenyewe bila roho, pale mahali alitakiwa akae roho, anaweza akaja akaa bibi yako, kumbe ni mzimu, unakwambia fanya hiki, fanya, fanya hiki, usifanye hiki. Na ukitaka kupima kwamba roho anaongoza wa Mungu au wa Ibilisi, roho wa Mungu ana impact ya kiungu, analeta matokeo ya kiungu. Roho wa Ibilisi anafilisi. Au hujaelewa nachokwambia? Nataka mkasaidie watu wenu kwenye waombaji. Kwanza hutakiwi mchungaji kuunda kikundi cha maombi. Wewe ndio unatakiwa uombe, ndio uliyetumwa. Unawapa mzigo watoto wa watu wewe. Wewe unakula afu watoto unasema fungeni. Hiyo biashara haipo. Omba wewe. Yesu aliomba yeye mwenyewe, ndo akawafundisha wanafunzi, akawa anaomba nao. Baadaye anapoondoka ndo akasema ombeni, sio ombeweni. Usitengeneze kikosi cha kukuombea. Ukikitengeneza hicho, kwa sababu chenyewe hakijui agano lako na Mungu, kitakaa mahali pasipo sahihi, kitakuwa kinapata connection ambayo haitokani na Mungu. Kwa kila siku watakusimulia ndoto. Nimeota ulivaa kaptula, nimeota unarukaruka, nimeota umefanya, kwa sababu umempa jukumu mtu ambaye sio lake. Wewe omba, ndio uliyepewa madhabahu, omba. Wachungaji, mmenielewa? Mzee Mesha wewe si mmoja wapo wachungaji. Ombeni, sisemi mvunje vikundi vya maombi. Ongoza wewe kuomba, wasikuongoze wao kuomba, ndio utashinda. Vinginevyo watawavuruga, mtaamini, kwa sababu wao hawajaitwa.
Madhabahu sio yao, ni ya kwako, ndio uliyeambiwa. Sasa wao waongoze kuomba, kama Yesu anasema twendeni Zetuni tukaombe, alafu anakaa nao, anaomba nao, baadaye anawacha, anajitenga, anaenda kuomba mbali, anarudi kuwachungulia, kuta amelala, anasema kesheni, ombeni. Umeelewa wachungaji? Nakusubiri urudi, maana najua ibilisi alivyo mjanja. Beba mzigo wewe wa kuomba, ongoza wale watu kuomba. Usitengeneze kitu ambacho kinaweza hakibebi mzigo, watachoka. Waumini wanachoka sababu hawajasikia. Takupiga wewe. Unakumbuka Biblia inachosema? Musa si alitumwa? Ha? Ndiye aliyekuwa anaenda kuomba, alafu analeta majibu. Siku aliyomwachia jukumu Haruni, alirudi alikuta jamaa kachonga ndama, wametengeneza kamungu kanamkia, wanakaabudu. Kwa sababu Musa aliwaachia majukumu watu ambao hawakukutana na Mungu. Wakasema Musa anachelewa, ha? Hata rudi tuchonge Mungu wa kumwabudu. Waombaji wana uwezo wa kukutana na kitu wakadhani Mungu, na wakaja wewe wakakupa utaratibu ambao hujawahi ambiwa na Mungu. Naongea na nyinyi. Umewahi kusoma Mungu anamwambia Musa, ukitoka huku ninako kutokea, ukienda hekaluni, no, hemani, utawakuta wazoefu mle, usiwasikilize. Naongea na wachungaji na naongea na nyinyi waumini vielele, mnatutesa sana nyinyi. Sio wewe, naongea wote hivi. Haleluya. Anasema wanaweza kukuelekeza kwamba hii madhabahu iendeshwe hivi, iendeshwe hivi. Anasema angalia, usiache kufanya kama nilivyokuelekeza mlimani. We uliyepewa ndoto, simamia misingi. Ukiwaambia tunaenda kushoto, ukiona mtu anaenda kulia, usimruhusu kumfuata. Na hasa waumini wenye hela, anakuja anakupiga na milioni, anakuja anaweka zaka, anakuja anaweka milioni 10, baadaye anasema mi fulani simpendi. Unapiga hesabu, unaanza kusema ngoja tuangalie utaratibu, tutamtoa. Anaweza akaweko mtu maskini kanisani anavaa ndala, hana hata 100, lakini Mungu amekuletea mtu huyo ili ukimsaidia huduma yako ikue. Wenye pesa ni watu hatari sana kwenye madhabahu. Ni watu hatari nini? Tuwe nao nini? Sadaka zao msikatae, lakini msifuate maelekezo ya sadaka zao, kwa sababu nao wana faida ya kuleta kujenga ufalme, lakini wako na hao ndio wanaohama. Unakuta umebaki na wale wale wenye kanda mbili, ndio wanakutia nini? Umeelewa? Kwa hiyo muwathamini sana watu ambao hawana fedha. Wale watu wanaletwa kuwa baraka kwetu. Au nakosea? Nikupe mstari. Nikupe mstari. Ha? Nikupe mstari. Watu ambao hawana pesa tuwaheshimu, kwa sababu Yusufu alimheshimu mfungwa.
Baada ya kumtabiria, mfungwa ndio alienda kwa mfalme kumwambia gerezani kuna kipawa. Hawa maskini ukimuonea huruma na kansa, ukamtia moyo, ukamwombea, akipona ataenda kuambia wafalume. Ha? Kwa hiyo ukiona watu maskini wako wengi kanisani, usishangae kwamba wanaletea watu umechoka. Mungu amekuletea mtaji. Kwa sababu hao maskini ndio wenye madeni. Kama una upako wajaze hela. Kwani wewe hujasoma? Biblia inasema wenye madeni na uchungu ndio waliomwendea Daudi. Wewe unalalamika mimi hamnitunzi sijui nini, wakutunze wewe mtoto wao? Ulikuja kutunzwa au ulikuja kututunza? Maanake nyinyi mnageuza mambo. Au nakosea? Mimi mtanichukia leo, lakini nawaambieni mkiwa na hasira kesho unajaza kanisa wewe. Sikiliza, watu walipokuwa na njaa jangwani, Petro akamwambia Yesu, wana njaa. Yesu alimwambiaje? Wapeni ninyi chakula. Hawa maskini kwa nini wamekuja kwetu? Ili tuwatajirishe. Kwani hujasoma? Paulo anasema tu kama maskini, lakini tunatajirisha wengi. Sasa wewe umetangaza mwenyewe, kuna upako hapa, iko nguvu kubwa, Bwana atawafanyia mambo. Wale mnaosumbuka, una matatizo ya ada, lete. Una matatizo ya njaa, lete. Wakifika kanisani unasema mnilipie ada ya mtoto wangu. Lakini niko upande wenu, acha wacheke kidogo, nitawageuzia kibao. Sasa nawavuta. Nafanyaje? Nawavuta, si mnashangilia? Sasa ukishawaambia lipeni ada ya watoto wangu, katika hali ya umaskini wao wakilipa, wakilipa, wakilipa. Yaani iko hivi, njoo. Huyu anadaiwa ada ya mtoto wake shilingi 10,000. Wewe unadaiwa shilingi 10,000. Amesema ambaye hana ada aje. Umeenda, umefika, lakini mko 10, si ndio? Huna uwezo wa kulipa 10,000, lakini una uwezo wa kulipa 1,000. Kwa watu 10 mkilipa ada ya mtumishi la 1,000 moja inakuwa 10,000. Mkirudi nyumbani unakuwa na 10,000 10,000 ya kulipa ada ya watoto wenu. Maana yake mnapanda alafu mnaenda kuvuna. Ninachogombana mimi na wachungaji ni pale anasema lipa afu hana upako wa kukupa. Kwa hiyo unapanda lakini huvu. Sasa utajuaje kwamba hapa ninapopanda ni mahali nitavuna? Unasikiliza. Yaani nikikwambia hapa lete sadaka, hata ningeruka hadi juu, ukiona huku pamegoma, we niache nirukeruke na uondoke. Umeshanielewa? Sadaka ni muunganiko wa kiroho. Anasema nimemwandaa mwanamke Msarepta Kwa ajili yako. Mama anatoa chakula chake cha mwisho anampa nabii. Haikuwa jambo la kawaida, aliandaliwa. Sadaka inatoka yenyewe ndani yako. Unasikia ndani yako, ngoja nikauze kiwanja nilete nijenge nyumba ya Mungu. Unasikia ndani. Ukiona ndani kuna kataa, usitoe. Kaa rafiki yangu. Kwa hiyo nina maana kwamba ninyi watumishi tatueni matatizo ya watu. Hawa wenye machungu, maskini, wenye njaa ndo mtaji wetu. Tatueni matatizo yao. Ukiyatatua, usijali wameenda wamekuacha na njaa, wameenda kupeleka habari. Sasa usikate tamaa kwa sababu hawatoi. Usikate tamaa kwa sababu hawatoi, kwa sababu ukwenda kuvuna, ulienda kuwahudumia. Wakitoa mshukuru Mungu, hawajatoa tatua matatizo yao. Hilo ndo la kwanza. Mko tayari nianze kutatua? Sasa nisikilizeni. Mimi biashara yangu ya wiki hii tofauti kabisa na mlivyozoea. Nitatatua matatizo yako yote kabisa. Amen. Sawa jamani. Yakisha tatulika, usimsahau Bwana Mungu wako. Mkumbuke Bwana Mungu wako. Mimi Mungu amenipa uwezo wa kuyatatua. Nawashukuru sana kwa company. Unajua kwa nini nimeng'ang'ania sana hapa? Sawa, kuna namba mbili. Hawa hapa wananielewa, nyie wambea wenzangu mnanielewa. Haleluya. Kwa unakaa sehemu ambako ukiongea unaona kuna connection.
Amen.
Lakini kuna sehemu nikienda kule na huku nakuta watu wanataka kuombewa. Sasa mimi nataka watu wanataka kupokea. Haleluya.
Amen.
Sasa simameni tuanze kutatua matatizo. Haleluya.
Amen.
Sasa namna tutakavyoyatatua leo, naomba nitoe matangazo kidogo. Mwenyekiti wangu kuwepo, niliomba kikao na mitume, si kimepangwa? Kimepangwa lini baba? Mimi nasubiri mnipangie tutafanya hivyo. Lakini nimeongea na mkuu wa wilaya jana, wilaya yetu ya Kahama, tulikuwa na kikao kizuri sana. Tumekubaliana yafuatayo kwamba siku ya Jumamosi saa 1 jioni mpaka saa 3 tumeandaa chakula cha jioni na meza ya Bwana pale hotelini. Ni hoteli gani mlioniweka? Submarine. Jina gumu kwangu kidogo, lakini nyewe mnaijua. Kwa hiyo tutakuwa na chakula cha jioni pale pamoja na meza ya Bwana, na mgeni wetu rasmi kwenye hiyo ibada muhimu atakuwa ni mkuu wa wilaya. Tunakusudia tuwe na watu 200 pale ndani. Watu hao watakuwa ni watu ambao wanahitaji Mungu alinde walivyo navyo na kuwafungulia milango zaidi. Kuna barua tutazitoa hapa kwa wale mlioandikisha jana, zina maelezo. Tunataka ule utajiri udumuo. Kwa tutakuwa na wafanyakazi wa umma, wafanyabiashara, wachimba madini, wakulima, wafugaji. Kila mmoja atakayeingia pale ataingia na shilingi 100,000 sadaka yake ya kujiunganisha na hizo baraka.
au zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na viwango, tumeanzia laki, 200,000, 500,000 na kuendelea. Tunataka kazi ya Mungu ibebwe na watu wachache, kwa kuwa tukisema hii kazi gharimiwe na kila mtu, kuna watu tutawaua madhabahuni, kwa sababu wamekuja wana madeni, si ndio jamani? Wanakuja wana dhiki. Hatuwezi kuwatwisha huu mzigo mkubwa wa Injili. Lazima tupate watu wenye mali na tuwafundishe kumtumikia Mungu kwa mali zao. Yesu alikuwa na wanawake 7 ambao Biblia inasema walimtumikia kwa mali zao. Kwa hiyo tutawaita watu hao watoe sehemu ya mali zao kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo Mungu atawabariki. Kwa hiyo kama uko hapa una uwezo wa kutoa 100,000, uje hapa mbele. Jana tulikuwa na wengi walijitokeza. Kama upo basi uje mbele hapa. Sijui kama Joseph barua zimeshafika. Wale mliokuja jana, njoni niwakabidhi barua zenu zitakazosaidia kuingia kwenye hiyo hafla. Lakini siku ya Jumapili, baada ya hiyo Jumamosi, Jumapili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameahidi kwamba atafanya ibada pamoja na sisi hapa. Nendeni madhabahuni, mtumishi atawasainia barua na utaichukua. Si Joseph yuko wapi? Wewe si ndio katibu wetu? Muhuri yuko hapo? Lazima barua iwe na muhuri wa taasisi. Haleluya. Kama haipo mtasaini tu, baadaye mtagonga mihuri kwa sababu hao wengi ni watumishi wa hapa. Kwa hiyo kama ukuwepo jana na unataka kuchukua hiyo fursa ya kuwa pamoja nami kwenye chakula cha jioni, naomba uje ungane na watumishi wa Mungu hapa, upewe barua yako. Jumamosi saa 1 jioni ndio tutakuwa pale kwenye hicho kikao rasmi cha kubarikiwa. Nina hakika umejiandaa leo kupokea miujiza. Sasa njoo mbele kwa miguu yako. Muweke nafasi za mimi kupita kama mistari. Ombeni chupa moja ya maji pale. Muweke nafasi ya mimi kupita ili niweke historia ya uponyaji. Kama kuna wagonjwa wa kuwabeba ambao hawana uwezo kabisa, mtawafuata kule kule. Nikimaliza wenye wagonjwa wao mtanipeleka walipolala nikawaguse. Na hasa wale ambao hawana uwezo wa kutembea, muache hapo mlipowaweka, mtanipeleka, nitawafuatilia pale. Mpatie mwenyekiti pale. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena Sasa Biblia inasema mavazi ya mitume yaliponya wagonjwa wote. Baba, asante, endelea kuyamimina. Asante kwa ajili ya vazi hili na kwenda kunyunyiza maji yako juu ya watu wako. Magonjwa yao yatatoweka kabisa. Ninakushukuru kwa kuwa umekubali kutenda hivyo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakuja, nitaweka juu yako. Ukipona utapanda ngazi kuja juu baada ya kuwekewa hii. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yusufu atakuwa anapita kuongea na wewe kuhusu kilichokutokea. Lakini kabla ya hapo, kwa kuwa ni huduma ya wagonjwa, naomba wagonjwa wainue mikono juu kwanza, niwaone kama unaumwa. Unaumwa popote kwenye mwili wako. Okay? Sio wote, lakini wengi. Nina hakika wote mtapona. Lakini pia kitambaa hiki kitakuwa na upako wa kutatua matatizo mengine yote ulionayo kwenye maisha yako. Ndio maana ya uponyaji na miujiza. Thank you Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu
Kama ukiwa na mapepo, majini au umetupiwa vitu vibaya, kitambaa hiki kikikugusa, nguvu za giza zitakuacha. Kwa nitaomba kwenye huo mstari watumishi mtembee kwa ajili ya kuwainua na kuwapeleka mbele wale wanaofunguliwa.
husafisha kabisa.
Usiondoke hapo, kisha guswa.
Hiyo damu
Yes.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu inafanya kazi, yeah, husafisha Shetani na nguvu za shetani. Yeah, asifiwe. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine, hilo jina ni ngome yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo, oh, jina la Yesu, nitamkapo, oh, jina la Yesu, imba jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo, jina la Yesu, nitamkapo, yo, nitamkapo, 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 jina la Yesu yo, nitamkapo, jina lake Yesu, nitamkapo, oh, oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni, karibu Yesu, utawale maisha yangu, umiliki kila kitu kwangu, moyoni mwangu, karibu
Baba, asante kwa sababu ya nguvu yako ya pekee. Asante kwa sababu ya miujiza na ishara zako za pekee. Ninakushukuru kwa matendo yako yanayopita matendo ya kibinadamu. Nimeweka kitambaa juu ya watu wako waliokuwa hawawezi. Wapo ambao walikuwa hawana uwezo kabisa wa kutembea. Bwana Yesu, umewatendea mema, wamepona. Wapo waliofungwa na nguvu za giza, umewafungua. Asante kwa utukufu wako na uponyaji. Ninatangaza sasa ya kwamba baraka tele za Bwana zije juu yako. Bwana akuponye na kukubariki. Bwana akuinue hapo ulipo. In Jesus' mighty name. Sikiliza neno la Bwana. Yale mambo magumu kwako hayatakuwa magumu tena. Yesu amesikia kilio chako. Kwa jina la Yesu Kristo, ugonjwa ulio juu yako umeondolewa. Utasa, ugumba, hali ya kutofanikiwa imeamliwa. Natabiri uzima, hautalia tena mwanangu. Bwana amekuponya. Bwana ameondoa ugonjwa wako. Bwana ametua mzigo wako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ikiwa nimeweka kitambaa juu yako na sasa unaanza kuona uponyaji ndani yako, Bwana amekuponya. Njoo kwangu, njoo kwangu. Wewe ambaye ulikuwa na maumivu kwenye eneo fulani la mwili, hawa wanaodondoka wabebeni, manake bado nguvu inatembea. Lakini wale mnaoona uponyaji umepenya ndani yenu, njoo hapa mbele. Kagua hali yako na uje hapa kwangu. Ukiona tayari uponyaji umeingia kwako, njoo hapa mbele. Mtumishi Yusufu, utamwangalia yule binti amelala, alikuwa hawezi kabisa, tulimbeba toka kule. Yule pale mtamuinua muone kama anaweza kutembea. Ikiwa Mungu amekwisha kumponya, pia mtamleta hapa. Njoni msimame hivi, muangalie mkutano. Yes. Baba mbinguni, malizia, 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 malizia. Yaliyosalia yakuachie. Naona kuna watu ambao magonjwa yenu yamesababishwa na wachawi, wamewatupia vifungo. Magonjwa yenu yamesababishwa na mapepo. Natangaza kuanzia saa hii, kila pepo, kila jini, kila uchawi mwache huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka nje huyo mtu, toka nje ya mwili wake, achia maisha yake. Wabebeni mwapandishe juu kwenye madhabahu. Nikiwa naomba, endelea kukagua hali yako, na tunasubiri taarifa ya shuhuda madhabahuni. Mapepo yakitoka, ugonjwa umetoka. Mtu mmoja alikuwa bubu, Yesu alipokemea yule pepo, Bubu alinena kuna pepo la magonjwa, pepo la UTI, pepo la typhoid, pepo la malaria, pepo la homa za jioni, pepo la kuchoka mwili, pepo la maumivu, na kuamuru achia. Achia. Jesus Lord God. Rabasakataboribabai. Nguvu ya Mungu ikutembelee, ikuponye. Naona malaika wanatembea kwenye mkutano, wanakamata nguvu zote za giza. Naomba watu wa shuhuda twende haraka kidogo, muda unakwenda, tusichelewe kama jana. Kwa jina la Yesu Kristo, funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru. In Jesus mighty name. Yes. Mama, ulikuwa na shida gani?
Nasumbuliwa kiuno, tumbo.
Baada ya maombi nini kimetokea? Nilisema waliopona. Haya, tunaendelea. Umetendewa nini na Bwana? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya ganzi upande wa kushoto.
Nini kimetokea kwako?
Najisikia nimepona.
Hongera. Ulikuwa na shida gani? Wewe fanya kazi yako Yusufu. Ha?
Kifafa.
Na?
Kifafa.
Kifafa. Pole, Yesu amekuponya, hautakuwa na kifafa tena. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na changamoto ya uzazi, nahisi nimepokea.
Hongera, nenda ukazae binti yangu. Haleluya.
Huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na kifua, lakini baada ya kumgusa kwa kitambaa Mungu ameshamponya.
Amepona. Hongera, njoo mama. Nenda ukastawi, hautaugua tena.
Huyu hapa anasema alikuwa anasumbuliwa na kifua lakini na miguu, lakini baada ya maombi na kumgusa kwa kitambaa anamshukuru Mungu amemponya na asikii maumivu tena.
Hongera, nenda ukastawi, Yesu amekuponya. Wakati huu sasa kachukue mchanga na jiwe urudi navo hapo kama umeviacha kule.
Mtu wa Mungu nabii, huyu mama anasema kiuno kimeuma kwa miaka mingi sana.
Ndio, njoo naye kwenye taa pale.
Lakini anashangaa sasa hivi anasema kiuno hakiumi tena.
Amepona.
Amepona huyu mama.
Njoo binti yangu. Yesu amekuponya, hautaugua tena. Nenda kachukue mchanga wako pale. Bibi hongera, Yesu amekuponya, hautapata shida hiyo tena. Kachukue mchanga.
Nabii, kuna mtu ambaye hapa Mungu amemponya, yeye anasema alikuwa anasumbuliwa na kiuno pamoja na miguu, lakini baada ya kumgusa kwa kitambaa anamshukuru Mungu amepona na yuko mzima kabisa.
Ndio. Sogea nao, sogeeni hapa kidogo. Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Shida yako unasema ilikuwa nini?
Kiuno kilikuwa kinauma na miguu ilikuwa inawaka moto.
Hongera, umepona, nenda ukastawi. Kachukue mchanga. Wewe ukuleta mchanga? Ni mara yako ya kwanza kufika? Haya, kaokote mchanga pale, uwe nao hapo, tunauombea, utaenda nao nyumbani. Haya.
Huyu hapa anasema alikuwa anasikia maumivu mwili mzima, macho, miguu, lakini sasa hivi amepona, anasikia mwili mzima tu baridi, lakini hasikii maumivu tena.
Nguvu za giza naziamuru zikuachie kabisa. Umepona mamangu. Nenda kwa furaha. Haleluya.
Huyu dada anasema alikuwa anaumwa kichwa kwa muda mrefu na miguu kuwaka moto na ndoo ilikuwa inamsumbua. Lakini anasema nasikia miguu imepoa na wala kichwa tena hakiumi tena.
Njoo mama. Hongera. Yesu amekubariki, nenda ukastawi. Ni wakati wa shuhuda. Njoo. Nini Mungu amekufanyia?
Nilikuwa wakati unaniombea nikajisikia kwenye ziwa hili linatembea likitu, ni ndio hapa nikaanza kuumwa.
Pole, Yesu amekuponya, hicho kitu kimeondoka.
Mtu wa Mungu nabii, huyu kijana anasema yeye anapolala huwa anaota anafanya mapenzi kwenye ndoto.
Ndio. Ndio.
Kwa akawa anaishi kwenye maisha ya kuhisi kwamba na jini.
Ndio.
Lakini anasema ninaamini nilipodondoka tu jini halipo tena.
Njoo mwanangu, Yesu amekuponya, hautapitia hizo changamoto tena. Nenda kwa amani.
Nabii, kuna mtu hapa Mungu amemtendea muujiza. Yeye alikuwa anasikia maumivu, lakini baada ya hapo amepona kabisa na hasikii chochote na mwili wake uko salama.
Asante. Wewe ulikuwa na shida gani?
Shida miguu ilikuwa inauma sana, kifua, sasa hivi najisikia vizuri.
Saizi umepona. Nenda kwa furaha kachukue mchanga.
Mtu wa Mungu nabii, huyu dada anasema kwamba alikuwa anasikia kitu kinatembea tumboni kwa muda mrefu, lakini anasema sasa hivi hajisikii kinatembea tena.
Ndio. Njoo. Umepona binti yangu, hautateseka tena. Mungu akubariki. Aha.
Tayari nimeshasema tu inaniuma, lakini sasa hivi niko sawa.
Umepona. Nenda ukastawi.
Kuna muujiza mkubwa. Kuna mtu alikuwa anaona giza, lakini pia alikuwa anatokwa na damu, lakini baada ya kumgusa kwa kitambaa anasikia ile giza halipo na damu imekata, haitoki tena.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Hongera. Yesu amekuponya, hautatokwa na damu tena na giza halitakuwa na nafasi kwako. Chukua damu mpya. Nenda kwa amani. Haya. Mmeshachukua udongo, nani, mchanga na mawe. Inua juu. Inua juu.
Na kuna mwingine hapa nabii anasema alikuwa anaumwa kichwa, miguu, lakini baada ya kumgusa kwa kitambaa anamshukuru Mungu, hasikii maumivu na kichwa kimepona kabisa.
Ndio. Nenda kwa amani ukatawale. Asante sana. Naomba tuwaruhusu hawa watu wa shuhuda waje haraka haraka hapa. Huyo binti alikuwa hawezi kutembea, msaidieni tuone.
Huyu
Ya. Simama tuone kama uko sawa sasa.
dada mtu wa Mungu nabii, naona Mungu amefanya maajabu.
Tembea. Mshangilieni Yesu kwa ajili ya huyu dada. Tembea, njoo. Njoo hapa, njoo kwangu. Njoo. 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 Tembea, nenda. Nenda kule. Tembea. Tembea. Nenda, rudi kwangu. Rudi kwangu. Nipe habari zake. Yusuf.
Huyu dada juzi alikuja, hata alipotaka kuchukua maji alishindwa kabisa kutembea.
Ndio.
Lakini hapo nimwambia unaweza kutembea, akasema naweza, ila sikii vizuri, lakini naweza kutembea.
Ndio. Ndio.
Akaanza kutembea madhabahuni hapa.
Hongera sana. Shida, uliacha kutembea lini? Shida yako ni nini? Uliugua?
Asifiwe.
Amen. Kaa hivi Yusufu Mwanga, Amen.
Asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi nimesumbuka miguu huu mwaka wa 5. Baada ya hospitali nimeenda lakini hamna. Nimesikia huku kuna tetezi huko saidia, nimekuja kutembea miguu yangu, kusimama nafanya hivi, siwezi kusimama. Ila mshukuru Mungu nimefika hapa, afadhali nilivyokuja hapa najisikia afadhali kidogo.
Unaona unaweza ukatembea. Haya, tembea tukuone tena. Nenda. Usiogope. Tembea. Nilimkuta pale hawezi kabisa, walimbeba. Yule pale anakwenda, mpeni Yesu makofi. Njoo binti yangu.
Kuna mtu hapa muujiza umetokea pia.
Ndio. Chukua haya maji yatakusaidia. Kaa hapo kwanza.
Anasema miguu ilikuwa inamsumbua, ilikuwa inakosa nguvu, lakini baada ya kuguswa tu na kitambaa amejikuta huko mbele na amepona, hasikii maumivu tena.
Hongera sana, nenda ukatawale. Kachukue mchanga wako pale. Nafikiri huo ushuhuda wa mwisho ili tuwai. Hallelujah. Hongera mama, umepona. Mungu akubariki. Njoo. Miguu ilikuwa inafanyaje?
Magoti yanauma, miguu inawaka moto, alafu tumbo hapa leo kulikuwa kuna kitu hapa kinavuta kinavuta, lakini kimeachia.
Magoti. Baada ya kuguswa na kitambaa umepona.
Nimepona.
Nenda ukatawale, kashike mchanga wako. Inua mchanga na jiwe lako kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Asante kwa miujiza ulioitenda hapa leo. Ninatabiri ya kwamba mchanga huu na mawe haya, kwa kuwa yameumbwa na wewe, yakawe ishara ya kuiamuru ardhi ikazae matunda mema kwa ajili ya watu wako. Na mawe haya yakawape watu hawa vito na madini ya thamani. Popote utakapofungua duka unajenga kwenye ardhi. Ukipanda mbegu unapanda kwenye ardhi. Ardhi ni kila kitu. Na iamuru ardhi ikapokee mchanga wako na ikubaliane na wewe kwamba kila kitu utakachoamuru kwenye ardhi kikuzalie katika jina la Yesu. Mnaotafuta madini, hayo mawe yanawakilisha madini na vito vya thamani. Pokea kupata.
Yes.
Usiende mahali ukakosa. Kila utakapokwenda upate.
Amen.
Kila utakakokwenda upate.
Amen.
Kila utakapokwenda upate.
Amen.
Ukienda shambani upate.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, we receive.
Thank you Jesus. Nasikia sauti ya Mungu inaniambia ukienda nyumbani fanya chochote unachotaka na hivyo vitu, na Mungu ataheshimu, atakufungulia milango.
Amen.
Katika jina la Yesu, tangu sasa upako wa miujiza utakufuata.
Amen.
In Jesus mighty name.
I receive.
Amen.
Amen.
Sasa chukua sadaka uilete mbele, ukiiweka gusa vazi langu, na ukienda nyumbani kawaguse wagonjwa, gusa watoto, gusa familia, watapokea. Hata wewe mwenyewe unaweza ukagusa mahali panapokusumbua. Weka kwanza sadaka, gusa vazi langu,